Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga kimewasimamisha uongozi viongozi wake wawili kwa tuhuma ya kuvamia na kulima kwenye msitu wa hifadhi wenye zaidi ya ekari 80. Akizungumza baada ya ziara ya kukagua msitu huo wa Khulumbi, mwenyekiti wa CCM kata ya Kwamagome Salum Mbagulwa akiwa na viongozi wengine wa serikali amesema waliosimamishwa uongozi ni mwenyekiti wa chama hicho tawi la Sasioni Ibrahim Majayo na katibu wake Said Mohamed wakituhumiwa kuhusika kuvamia na kulima ndani ya hifadhi na wananchi wengine.
Tuliwaita kwenye kamati ya siasa kwa ajili ya kuwataka watupe maelezo. Wao walitupa maelezo yao na sisi tulipata muda wa kuwahoji, wakajibu maswali tuliowahoji, lakini mwisho wa siku kama kamati ya siasa tuliamua kitu, kuwasimamisha uongozi mwenyekiti wa tawi ndugu Ibrahimu Mohamed Majayo pamoja na Saidi Mohamed Majayo kwa sababu ya kulinda heshima ya Chama cha Mapinduzi, lakini barua itawafuata muda wote.
Kwa upande wake mwenyekiti wa tawi Ibrahim Majayo amesema yeye analima kwenye eneo la babake mzazi ambalo alipewa miaka 8 iliyopita hata kabla ya uongozi, na mwenzake Said Mohamed ambao wote ni ndugu na sio eneo la hifadhi.
Yaani mimi kabla ya uongozi nilikuwepo mimi nalimaga. Huu mgogoro mzee alianza kuja kulima kwenye sehemu ambayo haina hifadhi, ndio akavuka bonde, alikuwepo kule juu, akavuka bonde akafika pale ambapo kuna yale mahindi ambapo milima natoka ambapo tumesimama pale, ndio palipoanza mgogoro kwamba huku unavuka sehemu ambayo sio. Mimi shamba ni na miaka 8 tokea nilivyopewa na baba. Uongozi nimeupata mwaka jana.
Mhifadhi kutoka Wakala wa Hifadhi za Misitu Tanzania TFS ofisi ya Handeni Christopher Njaidi amesema kupitia kifungu cha 84 cha uhifadhi misitu wananchi hao wamefanya kosa kwani wamevamia hifadhi na hairuhusiwi mwananchi kuvamia maeneo hayo.
Mmefanya makosa chini ya kifungu cha 84 cha sheria hii. Inakataza kabisa mtu yoyote kuingia, yani kwanza ile kifungu A 84 kuingia tu ndani ya hifadhi ya msitu ni kosa. Sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 inakataza kabisa kabisa shughuli zozote kufanyika ndani ya msitu wa hifadhi. Huu umeshaambiwa ni msitu wa hifadhi. Kwa maana hii shughuli yoyote hairuhusiwi kufanyika hapa. Msitu wote wa hifadhi hairuhusiwi kuingia ndani ya msitu, hairuhusiwi kulima, hairuhusiwi kuchungia mifugo, hairuhusiwi kuchoma moto.
Afisa maliasili halmashauri ya mji wa Handeni Gerard Kauki amesema eneo hilo ni hifadhi, hivyo kuwataka wananchi wote waliovamia msitu huo wa Khulumbi ndani ya saa 24 kuripoti kituo cha polisi wilaya ya Handeni kabla hatua kali za kisheria dhidi yao kuchukuliwa.
Serikali tumekuja tumejiridhisha kwamba ili eneo ni la umma na nyinyi mmevamia. Sawa. Nimemwagiza mtendaji wa kata haje na zile karatasi zote mnazosema, na mtendaji atakuja na karatasi, mtendaji wa mtano wa kata karatasi, na nyie mje na za kwenu kwa upande wa baba yenu. Kama kuna hukumu yote ya mahakama mje nayo, na watendaji atakuja nayo. Kwa hiyo tukiwa pale polisi tunaliweka sawa.
Jumla wananchi 9 wanatuhumiwa kuvamia eneo la msitu wa hifadhi ya Khulumbi kata ya Kwamagome, ambapo kati yao 7 ni ndugu wa familia moja, ukitoa Njunju Kidawadini na Mbelwa Mwamjembe. Mtazamaji, nyuma yangu ni msitu wenye ekari zaidi ya 80 ambapo kuna mgogoro kwa wananchi kuvamia eneo hili wakidai ni eneo lao la urithi, lakini kwa upande wa serikali ya mtaa wakidai eneo hili ni hifadhi. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.